Maafisa wakuu wa Japani na China hii leo wamekutana kujadili wasiwasi uliopo kati ya bahari ya China Mashariki huku Beijing ikiendelea na mazoezi ya kijeshi karibu na Taiwan. Sehemu ya mazungumzo ya kawaida iliyoanza mwaka 2012, mkutano huo unakuja wakati ndege za kivita za China na meli za kivita zikifanya mazoezi ya mashambulizi dhidi ya Taiwan baada ya Rais Tsai Ing-wen kuitembelea Marekani na kukutana na spika wa bunge la Marekani Kevin McCarthy. Kabla ya mazungumzo hayo, Hong Liang, mkuu wa ujumbe wa China, alisema anatafuta ushirikiano katika eneo hilo la bahari na Japan na anatazamia mazungumzo ya kina na wenzake. Msemaji mkuu wa serikali ya Japan alisema Japan imekuwa ikifuatilia mazoezi ya China kuzunguka Taiwan mara kwa mara na kwa shauku kubwa. Umuhimu wa amani na utulivu katika mlango bahari wa Taiwan sio tu muhimu kwa usalama wa Japan, lakini pia kwa utulivu wa jumuiya ya kimataifa kwa ujumla, katibu mkuu wa baraza la mawaziri Hirokazu Matsuno aliwaambia waandishi wa habari. Hong Liang, afisa wa China na ni mkurugenzi mkuu wa masuala ya mipaka na bahari katika wizara ya mambo ya nje, huku upande wa Japan ukiongozwa na Takehiro Funakoshi, mkurugenzi mkuu wa masuala ya Asia na Oceania. Katika mkutano wa mwisho mwezi Novemba, Hong alikosoa Tokyo kwa kutoa maoni yake kuhusu shughuli za China katika mlango bahari wa Taiwan na unaotenganisha kisiwa hicho na bara. Pia aliiomba Japan kurudisha meli zake kutoka baharini karibu na visiwa vya mashariki ya bahari ya Uchina vinavyodaiwa na nchi zote mbili. Meli za walinzi wa pwani za mataifa yote mawili hukabiliana mara kwa mara katika maji karibu na visiwa vinavyodhibitiwa na Japan, vinavyojulikana nchini Japan kama Senkaku na nchini China kama Diaoyu. Ingawa Marekani haina msimamo wowote kuhusu mamlaka ya eneo hilo, imesema itachukulia jaribio lolote la China kukamata visiwa hivyo kama shambulio dhidi ya mshirika wake.